Wewe
Ile ndoa mpaka niitawale.
Yaani mume wangu, ujue watoto leo wameenjoy.
Niambie mke wangu. Nakwambia haya maisha. Wakati mwingine ambako nafikiri kama kufa hakupo vile. Familia yetu hii imependeza, Mungu anapenda.
Kumoja moja sio mbaya.
Wallahi, yani nimefurahi sana.
Mama, mimi nimechoka.
Umechoka tena Eliza?
Ndio.
Na wewe Eli.
Mwanangu.
Basi mwambie baba akubebe. Mwambie baba.
Wapendwa, habari ya saizi?
Nzuri, habari yako?
Salama, wazima.
Mwambie baba akubebe. Wazima.
Ah, wewe twende na mimi tena. Mwache tena mama Madeko tena akomae na baba yake.
mzuri,
Wewe wa kwangu.
nitafanya vyovyote vile, lazima niishi kwenye ndoa ile. Nitaenda nimwambie bibi yangu.
Wewe Maeli.
Abe.
Ah, mke wangu na wewe toka nje huko sasa tu.
Nakuja mwanangu, kuna vitu tu nilikuwa naviweka sawa hapo, maana tunajua tena tunatoka tunaenda shamba.
Wewe hebu toka kwa shamba bwana. Ah, tatizo jiandaa kwingi mno, tunachelewa shamba muda.
Lazima niweke mazingira vizuri. Sawa, sawa mume wangu, nimekusikia. Wanangu, hamjambo? Mko poa kabisa. Haya, tuwaache salama, si ndio tufike huko shamba. Si unajua tena nyakati za kupalia palia mahindi ndio wanatusaidia hayo. Sawa eh?
Haya.
Msiende mbali, mcheze hapa hapa eh.
Haya, mcheze vizuri eh.
Unajua leo nilichoka.
Ah, hata mimi najua tu mke wangu umechoka.
Bibi Kinyonyo, nimekuja bibi yangu.
Be. Ehe.
Yaani hapa ombea kuumaliza.
Ndio.
Bibi Kinyonyo, kilichonileta hapa mwenzako, nina shida moja naomba unisaidie bibi.
Eh. Ndio. Ehe, niambie mjukuu wangu.
Yaani hapa mwenzako kilichonileta, yaani namtaka yule Selina yule.
Selina huyo, Selina huyo.
Selina yule mke wa Robi yule.
Ehe.
Yaani yule mke wa Robi yule sipendi akae kwenye ile ndoa ile.
Eh.
Yaani ile ndoa ile nataka niitawale mimi sasa.
Sikiliza nikwambie mjukuu wangu.
Ndio.
Nipo kwa ajili yako.
Kweli?
Nipo kwa ajili yako na ile ndoa lazima uitawale tu.
Inawezekana eti?
Inawezekana kabisa.
Anakuamini bibi yangu utafanya.
Inawezekana kabisa na nitapambana nayo mpaka nahakikisha unakaa kwenye himaya ile. Nakupenda bure na ndio maana nayafanya haya mambo yote makubwa kwa ajili yako.
Kweli? Hey, bibi nakushukuru jamani.
Nakupenda kubwa.
Acha wewe.
Mjukuu wangu, tabu ya nini wewe?
Ile ndoa mpaka niitawale ile.
Mambo magumu huko nishaharibu, nimetibua.
Si umeona eh?
Hakuna kitu, lazima ukae kwenye himaya yule bwana.
Asante sana bibi yangu. Sawa bibi, nakuamini hiyo.
Yaani baba yenu,
Niambie mke wangu.
mimi na mawazo kidogo.
Ah, hebu niambie mawazo gani tena?
Yaani mawazo yangu hapa kwamba kama Mungu atatusaidia mwaka huu ili shamba tukapalia lote tukalimaliza kwa wakati, Mungu atupe kwa kweli, na kama atatupa, sisemi mengi.
Alafu kuja hapo hapo. Ngoja nilime kwanza nipate pozi kidogo. Alafu nikwambie kitu kizuri.
Alafu nijisikia yaani sijielewi. Twende nyumbani tu, nimechoka.
Pole pole mke wangu, ila sasa ungekaa chini kidogo kwanza upumzike.
Hamna hata sababu ya kukaa chini mwanangu. Twende tu nyumbani. Najisikia vibaya sana.
Pole mke wangu. Basi kweli hata kesho nayo kwa sababu ni siku tumelima vya kutosha mke wangu, hamna sababu ya kuendelea kulima.
Basi sawa, hata hili jembe naona kama mzigo, nimechoka. Alafu najisikia vibaya.
Nisikutese mke wangu. Pole.
Sielewi sababu ni nini.
Pole mke wangu, pole pole.
Mama Eli, Mama Eliza
Mama ameenda shamba na baba.
ameenda shamba.
Ndio.
We Mama Eliza wewe, Mama Eli. Wanawake wengine jamani, akirudi mama yako mwambie anitafute.
Najisikia vibaya yani.
Najisikia vibaya?
Hata kama nioma bora hata ningekuwa toka asubuhi najisikia vibaya, lakini yani asubuhi nimeamka tu vizuri.
Ah. Pole mke wangu, pole mke wangu. Lakini ndo maisha yenyewe ya vijijini haya, lazima tupambane mke wangu. Najua umechoka lakini ndio hivyo. Tunapambana.
Yaani bora ya kuchoka kuliko ninavyojisikia.
Fanyeje sasa ndio hivyo.
Wanangu,
Mmeshindaje?
Vizuri mama. Sana.
Haya.
Mama, Bibi Kinyonyo alikutafuta na akasema ukirudi baadaye uende kwake.
Be. Sawa mwanangu, nimekusikia, nitaenda baadaye. Oh.
Wanangu, Eliza, Eli. Baba yenu nimerudi hapa, nimetoka shamba. Ah, bibi mmeshindaje lakini wanangu? Ah, msio. Yaani kama ile bwana changamka bwana. Mbona kama nuna nuna na wewe nao ukoje wewe? Mimi nifurahisha mwanangu, huyu ndo anatabasamu muda wote. Baba yenu, ila mama yenu anajisikia vibaya kidogo. Lakini msijali. Sawa eh? Atakuwa vizuri, atakuwa sawa.
Mwanangu mie wewe unafanya usafi tena? Oh. Mwanangu, natoka kidogo.
Mama, sasa ulisema unajisikia vibaya. Sasa unaenda wapi tena?
Kweli mwanangu, najisikia vibaya, lakini sina budi. Si ulisema Bi Kinyonyo alikuja hapa kuniulizia?
Ndio mama.
Acha tu niende, narudi sio muda. Sawa? Na akija kakaako mwambie asije akaondoka tena. Sawa? Bibi Kinyonyo, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo za hapa nyumbani?
Hapa njema, habari ya uzima?
Ah, salama. Nasikia ulikuja nyumbani.
Ndiyo ndugu yangu, nilikuja.
Ndio nimekuja kuitika wito.
Ndiyo nilikuja. Ndio wangu ndugu yangu kwako. Nilikuja tu kukwambia uachane na mume wako.
Niachane na mume wangu?
Unajua chanzo cha maradhi yako? Chanzo cha maradhi yako ni mume wako.
Mume wangu? Hivi mama, inawezekanaje mume wangu akawa anahusika na maradhi haya?
Nimekwambia ondoka mapema kabla hata ya siku haijaisha. Vinginevyo unakufa.
Ah. Sawa mama, nimekuelewa.
Baba Eliza ndo anasababisha mke wake anaumwa. Kwani Bibi Kinyonyo kajuaje? Lazima nijue siri hii iko wapi na kwa nini anatokea haya. Nitajua tu, nitajua, haina shida.
Kuna mlango wa machazi. Eliza? Eli?
Naam.
Kumbe mpo ndani huko? Haya, subirieni huko huko nakuja. Oh. Haya, mmeshindaje? Haya, wanangu, nimerudi. Ila baba yenu nimekutana naye huko njiani. Kwa hiyo sasa nyinyi msiwe na hofu yoyote, sawa eh? Nyinyi pumzikeni tu, mimi narudi sio muda. Sawa eh? Sawa wanangu. Pumzikeni tu hapo nifungieni, sawa eh? Sio muda, mimi narudi. Maneno aliyoongea Bibi Kinyonyo yana ukweli. Maneno aliyoongea mwanangu mbaki salama jamani. Najua siku moja Mungu anatukusanyisha.
Jambo. Jambo. Mshinda salama. Eti. Na wewe mshinda salama. Eliza mwanangu na Eli. Mama yenu yuko wapi?
Alipotoka kwa Bibi Kinyonyo alikuja ndani akachukua nguo akatoka. Alitoka akiwa analia.
Sasa mke wangu ameenda wapi? Lakini
Sisi hatujui, tulikuwepo ndani.
Lakini kama angekuwa ameenda huku ningekutana naye. Huyu atakuwa ameenda kwa bibi Kinyonyi. Ngoja nione.
Hela si nimeshakulipa kaka.
Nashukuru dadangu.
Asante.
Kama kawaida.
Safi
Vipi, mbona kana mtu mwenye stress sana?
Shemeji yako toka mchana namtafuta mwanangu, yani sielewi, yani sielewi, yani alipo sielewi.
Umemfanya nini shemeji? Mbona mbeba analia sana nipeleka hospitali.
Sijamfanya kitu chochote, yani mimi sielewi tu, yani mimi sielewi, yani hapa nimechanganyikiwa ndugu. Unaweza ukanisaidia ukanipeleka huko nani?
Sasa samahani bwana, pikipiki yangu haina mafuta. Ila cha kukusaidia labda ungekimbia chapu uende labda utamuwahi.